The playlist.
26 Music umekuja ndo imepresent hii ngoma.
Yeah. Yeah.
Imekuwa ndo lebo yako ambayo umeanzisha, na kuna wasanii gani humu ndani?
Unajua 26 Music ni kitu ambacho najaribu kukiplan. Unajua, I believe dreams come true.
Yeah.
So inabidi tuishi kutokana na vile ambavyo tunaviwaza. Kwa hiyo 26 Music kuna vichwa vingi kama ulivyosikia mambo mengine baadaye. Kuna Iverson Star mule, kuna Uswege, ni watu ambao nimeweza kufanya nao ngoma kubwa wakati wao hawajaanza kuutambulisha mziki wao rasmi. So kuna vitu vizuri vinakuja kutokea 26 Music.
Yeah.
Yeah.
Sawa, mara nyingi Mnyamwezi umekuwa unavaa sana All Stars, pensi pia zinahusika.
Yeah.
Kwa nini sana hiyo mikato?
Ndo 26 Life, yani 26 Life kama una Converse ghetto.
26 na play part kubwa sana.
Yeah, kama hauna Converse ghetto kuna misingi unako kama amri 10 vile. Kwa hiyo katika amri 10 kwenye amri lazima Converse iwepo. Yeah.
Oh yeah.
Hiyo ni lazima, sio ombi au Vans.
So zipo kama ngapi hivi? Au Vans pia, Vans na yenyewe inahusika eh?
Au Vans, yeah.
Ambazo hutakiwi kukiuka hiyo miko.
Yeah.
Oh yeah, sawa. Unapea kama ngapi?
Za Converse. Da, nyingi mwanangu.
Oh yeah.
Nyingi sana.
Sawa. Kwenye Double Double kuna line unasema hivi: watoto wadogo wananishangaza sana kuwa na vigari vidogo vidogo, wanavimba, wakiniona wanachimba.
Yeah. Yeah. Dogo dogo, mtaani wanavimba.
Na hii inatafsirika umepeleka diss kwa Bill Nass na Dogo Janja, wanakuvimbia nini, wana vigari vidogo vidogo.
Okay.
Yeah.
Unajua kila mtu ana uono wake, lakini mi naishi vizuri. Bill Nass ni mdogo wangu ambaye sometime kabla project zake, mara ya kwanza kabla project zake hajapeleka popote, alikuwa huwa tunawasiliana na ananiletea nasikiza. Ni mdogo wangu ambaye naishi naye vizuri. Dogo Janja ni mdogo wangu ambaye anani respect. Sidhani kama nilienda huko, mi nimeenda kwenye maisha halisi. Unajua ukijihisi umo, yani hiyo ndo point yangu, ukijihisi umo, lakini mi sina tofauti na mtu yoyote.
Ukijihisi umwe. Inakukata hiyo situation, watoto wadogo wadogo kwenye game nini wanakuvimbia since wana vigari vidogo vidogo.
Yeah.
Ni situation ambayo imetokea hii.
Sasa katika hali halisi wao wanajua kwamba mimi way back, alafu mambo ya kupush ya mimi na kama mwaka wa 9 sasa hii na push gari tofauti. Kwa hiyo sidhani kama imeenda kwenye nafsi, nimeenda kwenye kuwakilisha. Unajua sio kila kitu kinihusu mimi. Kuna watu ambao wanaishi na wale, yani hao watoto kuna watu wanawapa tabu mtaani, alafu wanajua mimi kwa sababu nigga from the hood, hizo messages zinanifikia mimi. Kwa hiyo mimi nimeweza kuwakilisha hisia, na ndio maana hata verse inavyoanza inasema mitaa inasema Nyandu tunakuamini sana, unajua kuchana. Yani hizo ni message kutoka kwa watu wa mtaa.
Oh yeah.
Yeah man.
Sawa, chupa linaonekana lina mitaa sana kwa sababu hapo umemention mitaa, chupa linavyoanza mitaa imehusika sana na nini.
Yeah. Yeah.
Ni mitaa gani hiyo ambayo chupa limefanyika?
Kino is my hood. So ni Kinondoni tupu. Yani video nzima imefanyika Kinondoni.
I like that.
Yeah man.
Location haijahama.
Haijahama.
Imeplay mule mule Kino.
Yeah, wilaya ya Kinondoni. Yani sijatoka nje ya mipaka.
Oh yeah.
Yeah.
I like that. Nimeipenda sana hiyo.
Yeah man.
Kuna t-shirt pia zinaonekana kwenye chupa mwishoni, zile 26 Live.
Yeah, 26 Life, yeah.
Ni brand ambayo itakuwa inaingia sokoni au tayari ipo sokoni?
Yeah. Tayari iko sokoni official, fan base yangu inaelewa the way t-shirt zinavyopatikana. Alafu sasa tumepata bahati kwa Mwenyezi Mungu kwamba 26 Life inawakilisha nchi kama 10 hivi ambazo ukifuatilia page yangu utaona na wanangu ma Canada, na wanangu Hong Kong, na wanangu Bangkok.
Imesambaa.
Yeah, kwa hiyo all over the world.
Sawa, 26 utakuwa unaitumia kwenye bidhaa gani zingine ukiachana na t-shirts?
Ni biashara mbalimbali kwa sababu tuna maduka ya nguo nini, ni vitu ambavyo tunadeal navyo sana. Kwa hiyo pia mafano wategemee vitu vizuri kutoka kwa 26 Life.
Oh yeah.
Yeah.
Double double inamaanisha nini?
Double double kwa sisi Waswahili ambao sometime English inatupiga chenga. Tume kwa sababu dada yangu anatema sana yai huyo hapa. Yai fulani hivi unajua zile unakuwa kama umehama kama upo Dar es Salaam.
Yeah.
Yeah, so sisi tuna sound kwamba double double, lakini hiyo inasomeka ni double double international, lakini sisi watoto wa Kiswahili tunaisoma double double ili isitusumbue sana kwenye kuitamka.
Yes.
Kwa hiyo ni double double.
I like that. I like that. Sawa.
Yeah man.
Kwenye ngoma hii katika video ametokea Lufa.
Yeah.
Yeah, Lufa anaonekana mule ndani.
Yeah.
Na mdundo ameutengeneza Lufa, yes.
Lufa. Yeah.
Lakini katika hii ngoma kuna sehemu nimesikia tag ya Switch.
Yeah. Yeah.
Na kwa sababu pia Lufa mwenyewe yupo hapa, au sio bana?
Yeah.
Inabidi atuchane.
Yeah, okay.
Kwa nini ngoma imetoka ina tag ya Switch, Lufa hayupo Switch, yupo Wanene, ngoma imetoka haina tag ya Wanene.
Yeah. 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 Yeah.
Ni ngoma ambayo ilifanyika muda mrefu wakati Lufa upo Switch, imekuja imetoka leo au imetoka recently? Kwa sababu imetoka recently hivi sasa hivi. Na kwa nini imetoka na tag ya Switch ambapo we haupo?
Yeah, labda niongelee tu kwa ufupi. Unajua hiyo ngoma imefanyika kitambo sana kipindi niko Switch. So mi na brother Tulifanya hiyo ngoma pamoja na Chin Bees pamoja na Young D kipindi niko Switch, na kuna mambo ya kwenda sawa na tuna siku tumekaa tumeongelea issue.
Yes.
Yeah, so baada hapo tumetoa ngoma yani kwa sababu ilikuwa kitambo. So sikutaka kwamba tulete conflict between mimi na Quick Rocka, ngoma itoke tu.
Oh. Na itoke under Switch.
Yeah.
Amkutaka kubadilisha ile tag isiyo under Wanene.
Yeah, kwa sababu ilifanyika Switch.
Oh yeah?
Yeah.
I like that. Tag yako sijaisikia though.
Yeah. Hivyo.
Ya tag yako ile sasa. Lufa.
Yeah, Rufa, yeah.
Yes.
Ilikuwepo lakini unajua, wewe unaelewa.
Yeah.
There's something in here, huh?
Yeah.
Anyways, Nyandu, ulitajwa kwenye list ya Mheshimiwa Makonda na ukaitikia wito ya kwenye watu wa mwanzo mwanzo sana, ukaitikia wito.
Yeah. Okay. Okay. Okay.
Ile kwanza kutajwa kwenye ile list na mpaka ukaitikia wito na nini, situation ilikuwaje?
Yeah.
Na anyways, kwanza situation ilikuwaje?
Unajua kwa kifupi kwamba unajua kila kitu anapanga Mwenyezi Mungu. So kuna vitu kwenye maisha huwezi kila siku ukawa unaenda umenyosha tu. Lazima ukutane na baadhi ya vitu ili uweze kukua. So mimi nilichukulia kama part of life. So sihitaji kuiongelea sana kwa sababu bado ipo kiuchunguzi zaidi ya serikali.
Oh yeah.
Yeah man.
Lakini imekushape kiaina fulani, imekubadilisha kwa namna fulani.
That's why umeona nimekaa mwaka na miezi kadhaa bila kurelease chochote kile kwa sababu pia ya sababu hizo pia. So namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba serikali imetumia nguvu yake, imetumia nafasi yake, imefuatilia kwa kina mpaka sasa hivi unatuona tuko mtaani kwamba wao wenyewe wamejiridhisha. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
So kwa maana rahisi ni kwamba poda ngada utumii.
Unajua kila mtu ana hisia zake. So sisi hujua Nyamwezi sana, Bongo bahati mbaya sisi. Kwa hiyo ukitufuatilia sana deep down lazima utugee misiba kibao.
Oh yeah.
Yeah man.
Sawa, Chin Bees kababa ye.
Hey, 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 hey.
Mnyamwezi umeshinda sana kwenye chorus, yeah?
Thanks a lot, brother.
Kwenye hii chorus Chin Bees unasema tunazikamata double double level za kidevu iga ufe.
Yeah. Kidevo iga ufe.
Sawa.
Mikazo mpaka mkazo ujute.
Na tukilenga tuko sagi.
Yes. You already know.
Chipupute.
Yeah.
Yeah.
Swali langu ni kwamba unatuma huo ujumbe kwa nani? Nani unamwambia ige afe? Hizi level ni za hatari.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Hata viwili niambie.
Okay, let me tell you something. Unajua kwamba katika maisha tunaishi na watu ambao different peoples, unajua kwamba wako watu ambao wanakupenda na watu ambao hawakupendi, kwa sababu huwezi ukapendwa na watu wote. Hata manabii wenyewe waliotumwa na Mungu sio watu wote walikuwa wanawapenda. That's why hata unakuta kuna wengine walisulubiwa, unajua.
Yeah.
Lakini kwamba tunazungumzia kwa wale ma haters ambao watakuwa wa feel si kitu ambacho tunakifanya.
That's why, that's why.
Ushanisoma kwamba sisi tunazikamata double double, au sio?
Yeah.
Kwamba bongo kwao nyoso, si kwetu Ibiza.
Si kwetu Ibiza.
Oh yeah.
Ushanisoma niyo kama inauma si haiumi.
Fresh yani.
Yaani tofauti, unaona tofauti uko hapo.
Yeah.
Alafu design hata mwenyewe unajua njia zangu nilikotoka, ma haters kibao, yeah.
Kwa hiyo hii yes. Kwa hiyo iga ufe inaweza ikawa ina maana mbili sasa, in other words.
Yeah.
Maana ya kwanza ni kwamba nyie level yenu ni ya Kinyamwezi sana, mmeshasogea.
Yaani afu
Yeah.
Again pia ya pili ni kwamba uwezo sasa.
yani kwamba mtu akiangalia anachukulia fresh kwa sababu ishafanyika, lakini hawezi kufanya kama tulivyofanya.
Yeah.
Ushanisoma?
Yeah, that's right, that's right.
Yani it's different.
Yeah.
Oh yeah.
Ushanisoma? That's why tunakwambia iga ufe, kwamba utajikuta uko studio unakesha kufanya kama anavyofanya Busy.
Afu si naingia dakika 10 tu.
Mwisho wa siku yani huwezi, alafu tukiingia dakika 0 kimetoka
Biashara inaisha.
Yeah man, yeah man.
kitu fulani. Ushanisoma?
Yeah.
Level za kidevo iga ufe.
Ulikuwa una yani like haikuwa unatuma hiyo message kwa baadhi ya washika.
Message lazima iwe inatumwa kwa mtu yeyote ambaye anamhate Busy. Ushanisoma?
Yeah.
Yani ipo, sio kwamba mimi sichukiwi. Kuna watu ambao wa feel, lakini hivyo unakuta ana feel tu, yani hata kama akikaa chumbani nini, anaweza akajifungia anasikiza ka babae, afu nje anaweza akakunja kwamba mimi simkubaliki yule. Na uwezo kumzungumzia mtu kama umpendi, si unajua?
Yeah.
Yeah.
Kama umpendi unakaa nayo moyoni tu kwamba
Unavunga.
Unavunga.
simkubali kimoyo moyo.
Chuga anakwambia unavunga.
Lakini nikisema mimi sasa hivi mimi bwana Tambwe bwana mimi simuelewi wala nini, mimi simkubali, unamuelewa, that's why umemzungumzia.
Yeah man.
Ushanisoma?
Yeah man, yeah man.
Yeah.
Excuse me for that, huh? Anyways, zimekuja story nyingi sana pia Busy kwamba umesepa Wanene Entertainment na hizi stories zimekuwa zinaendelea sana.
Yep.
Since upo hapa, tusikie kwa nini kunakuwa na hiyo story like haupo tena na Wanene Entertainment, eti mkataba umeisha, eti hamja renew mkataba, eti wewe ni mkorofi sana, mtata sana, Wanene imekutema.
Hapana, huo ni uongo, unajua. Watu wananifuata design tofauti kwamba oh Wanene nini, unajua. Lakini mimi Wanene ni nyumbani, nafanya kazi yangu pale. Na kama nilivyoongea mwanzo, kama kutatokea kuna kitu chochote tofauti, mimi ndo nitakayekuja kusema front kwamba bana sasa hivi nafanya hivi nafanya vile. Lakini mimi ninachokiongea kwamba niko Wanene na I ain't go nowhere. I'm still out here.
Yeah, yeah, yeah.
Yeah, yani Wanene, yani Wanene for life, you know?
I.
Yeah.
I like that outro ya Kinyamwezi sana. Sawa? Busy.
Yep.
Hii ni kitu ambayo ilikuwa ni exclusive sana.
Yep.
Na The Playlist peke yake ndio iliweza kuitoa hii kitu.
Yep.
Chorus ambayo umefanya na Nikki wa Pili pia ni chorus kali sana ya Kiasara.
Kiasara, yep.
Lakini at first hiyo chorus ulitakiwa uifanye kwa Vanessa Mdee.
Yep.
That hook ulimtumia V Money muda mrefu sana na alikaa nayo muda.
Who told you that?
It is the playlist right here. You already know, huh? You're talking with the MVP, magnificent, half man, half amazing.
Yeah, yeah. Yeah.
Mpaka baadaye ukaja ukaitoa, I mean, vile vitu haviku happen, haikufanyika kwa Vanessa Mdee, ukaona kwa nini iende kwa Nikki wa Pili?
Unajua kwamba ile kweli nilishamtumiaga V kitambo. Lakini mwisho wa siku kwamba V mwenyewe alifeel, lakini alikuwa na mambo mengi, unajua kwamba unajua sister yangu ni hustler, diva, yani unajua ana scramble kuna kule nini kupata kitu, au sio? Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kidogo yeye mwenyewe kupata time ya mimi na yeye tukae tufanye hivyo. Lakini mwisho wa siku nilikuwa na Broniki nikaa nampigia hiyo melody, unajua namwimbia the way nilivyokuwa naimba. Yeye mwenyewe akafeel, akaona kwamba kuna baadhi zake anaweza akaziweka zikafit, unajua. Akaambia bana, hii tukiswitch pale hivi tukitia na hizi bars inakuwa proper. Lakini mwisho wa siku nikakutana na mwanangu King Lufa ponde umeona, tukapiga tinga tingani
Yeah.
Oh yeah.
walete. Kwa hiyo mwisho wa siku pia nani jamaa alivyopiga baadhi zake pale zikawa zimefit, kwa hiyo ikawa sio mbaya kwa sababu it's a part of family, na still sister yangu nilikuwa najua hawezi mind kitu yoyote, so we still popping.
I like that.
Yeah.
Yeah, yeah.
Damn. I like that. Sawa.
Yeah.
Bana, boys and girls, ladies and gentlemen, umesikia mastori kibao kutoka kwa Nyandu Tozi na umesikia mastori kibao kutoka kwa Chin Bees
Yeah.
Biz gang,
kababa yeah.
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 Yes, na by the way pia wamekuja na Lufa. Lufa ameshinda sana kwenye ngoma ya Rosary.
Always anashindaga mwanangu, always anashindaga.
Anashinda sana lakini ameshinda sana kwenye ngoma ya Rosary Do
Yeah, yeah. Yeah.
Yep.
ya kinyama sana. So
Yeah.
Yeah.
shout out to Lufa, ameshinda sana.
Yep. King
Yes, so boys and girls, ladies and gentlemen, bana, Nyandu Tozi,
Yeah, King. Yeah. Hova.
Chin Busy.
Chin Bees, kama mna mchongo wote ule mtaka kushare.
Yeah. Yeah. Bana mimi nikuachie mwanangu. Unajua mizani.
Ebana, tunawapenda sana. I'm nothing without you, sio?
Yeah.
Chin Busy hapa, Nyandu Tozi, we still out here, tunawapenda sana.
Yeah, we sign out. All right.
Endelea kusupport muziki mzuri, double double hiyo hapo.
Yeah.
Endelea kuisupport request everywhere.
Yeah.
Vipindi viko vingi hapa Times. Request goma liende, au sio?
Yeah.
Yeah.
Kawa yeah, Chin Busy out here, au sio? Tunaendelea kuwapenda sana. Mfuate Chin Busy Insta huko nini, tutajua mambo yote yanaendaje.
I would say
Yeah.
CHINBEES Chin Busy wanene baby.
Hova.
busy gang, huh?
Busy gang.
You already know.
Pull up on your black switching lane. Yeah.
Holla.
Sawa, it's been real yo. Umesikia mastori kibao kutoka kwa Nyandu Tozi na Chin Bees.
Yeah.
So boys and girls, ladies and gentlemen, najua umefind out vitu kibao sana kutoka kwa Wanyamwezi hao, yeah? So yes, for the itakuwa ni kwa mara ya pili, for the second time unaenda kuisikiliza Double Double right here kwenye the playlist. Yes, Nyandu Tozi na Chin Bees, then after that one utakuja utaisikiliza Do ya Rosary ambayo Lufa ameshinda sana.
The Playlist.